Haleluya, mtu wa Mungu. Nimeona nikuletee ujumbe wa kwamba usalama wa roho ya mtu unategemea maamuzi mema aliyofanya. Usalama wa roho na ufahamu wa mtu unategemea aliyoyafanya. Sasa leo nataka nichambue wimbo unaofahamika kwamba ni Salama Rohoni Mwangu kwenye tenzi namba 23. Watu wengi wao wanaimba sana. Sasa mimi naomba ni uchambue kidogo tunapoimba au mtu ninapoimba ni salama rohoni. Je, ni kweli ni salama? Ukiangalia hapo tenzi wa kwanza, ubeti wa kwanza unasema nionapo amani kama shwari. Ukiona amani imetulia shwari, maana yake tulivu bila bugudha. Au nionapo shida, kwa huku kuna kukutana na shida, kwa mambo yote wamenijulisha ni salama. Kwa hiyo hata akipata shida anajua amejulishwa kwamba uokovu na maisha ya kumcha Mungu na kutenda mema ni kujua kwamba kupata mabaya na mema ni sehemu ya huo, ni sehemu ya njia au ni sehemu ya mapito. Lakini anaposema ni salama rohoni mwangu, hata kama nimepata shida, mambo yote umejulishwa. Duniani sasa hivi kuna watu kuna wimbo tulikuwa tunaimba na upo unasema tambalale kwa Yesu tambalale, au tambalale kwa kumcha Mungu. Ni kweli tambalale, lakini hiyo tambalale iko kwa nani? Anasema salama rohoni ni salama rohoni mwangu. Sasa tunataka tujiulize, usalama wa roho ya mtu unategemea aliyoyafanya. Sasa nasema ingawa shetani atanitesa, kwa hiyo kuna kuteswa pia. Umejulishwa kwamba kuna kuteswa pia. Nitajipa moyo. Unajipa moyo kivipi? Kristo ameona unyonge, amekufa kwa roho yangu. Unyonge ni nini? Uwezo. Unyonge ni kunyenyekea, kuendelea kufanya mema hata kama mabaya yanakukuta, hata kama shetani anakuchapa, kutesa. Sasa dhambi zote sio zangu zote, wala sio nusu, zimewekwa msalabani. Mstari beti wa tatu, wala sichukui laana yake. Laana gani? Laana ni nini? Laana ni matokeo ya kufanya jambo baya. Kwa hiyo ni kuzuia mtu asifanikiwe, asifikie kusudi. Sasa sichukui laana. Sasa usalama wa mtu unategemeana alivyoamua. Sasa sichukui laana. Kweli wote wanaoimba kweli hawachukui laana kweli? Kwa mfano waimbaji wengi wanaimba sana ni salama rohoni mwangu, wimbo unaonekana ni burudani kweli. Je, mtu anayesema salama rohoni mwake sio kwamba ametimiza makusudi yake? Bila shaka atakuwa ametimiza makusudi yake yote. Sasa ni kweli we mwimbaji unaosema salama rohoni mwako kweli ni salama? Mbona una malipstick, mbona una makeup? Je, ni salama? Mbona umetoa nywele original umeziacha, umeweka manywele bandia, ni salama? Mbona unajichubua, ni salama? Mbona umevaa vibaya, ni salama rohoni mwako? Kweli uchukui laana wewe? Kweli sio laana hiyo? Unajichubua, unaweka hereni, unatoboa masikio, unatinda nyusi, unanyoa pangi, sio we ni salama kweli? Uchukui laana kweli wewe? Unavaa nguo za aibu kweli? Uchukui laana wewe? Umejichubua, lipstick, makeup, shadow, sijui nini, kweli uchukui laana? Okay, twende kwa mzazi. Unamwacha mtoto aenende awe na rafiki wa aina yoyote, kweli wewe uchukui laana kweli? Mtoto akuwa na rafiki wowote, kweli uchukui laana? Mtoto upo tayari kumpeleka shule yote ya gharama chochote na kupeleka kwenye klabu na night na madisco, lakini haupo tayari kumuonya, kumpeleka sehemu ya ibada au sehemu ya mafunzo mazuri ya maisha, kweli uchukui laana? Kweli uchukui laana? Mvulana unapalamia wasichana wowote, umezina wasichana wa watu, umeharibu maisha yao, umeharibu utu wao, umevuruga mfumo wa maisha, kweli uchukui laana? Msichana unawatega wavulana kwa kuvaa nguo za aibu, nguo za ajabu, kweli wewe uko salama rohoni? Kweli wewe uchukui laana kweli? Baba, una watoto wazuri kabisa, wa kike wa kiume, vyovyote, alafu unaenda kuuzini na watoto wa watu, unaenda kuwapa mimba watu na kuwatelekeza, kweli uchukui laana? Mama, unavaa ovyo, uwafundishi watoto mema, uwafundishi kazi nzuri, uwafundishi kuishi vizuri, kuvaa vizuri, kuenenda vizuri, kuongea vizuri, kutenda vizuri, kufanya kazi nzuri, kweli uchukui laana? Mtoto unamwambia asifanye chochote isipokuwa yai au kibarua, uchukui laana kweli? Kweli uchukui laana? Twende kwa mchungaji.
Unaona kabisa muumini huyu ana njia mbaya, rafiki yake sio, anavaa vibaya, anaweka vitu vya ovyo kwenye mwili wake tofauti na uumbaji wa Mungu. Wewe umekaa kimya, umesema unahitaji hekima, unahitaji kuongozwa na Roho. Kweli uchukui laana? Roho ni nini? Roho ni maamuzi mazuri na matendo mema. Kila unachokifikiria kilicho zuri ni roho, na kila unachokifikiria na kuamua visivyo au usipotaka kuamua kilicho kibaya ni mwili. Kwa hiyo mwili ni mabaya na roho ni maamuzi mazuri yasiyo na majuto. Sasa wewe kweli uchukui laana kweli? Mvulana na vijana wa kiume mnaparamia wasichana, mnawadanganya mtawaoa, mtaharibu bikira, sina mnaharibu uhai wao. Kweli wewe uchukui laana kweli? Sasa nasema sichukui laana, wala sichukui laana yake. Laana unajua Yesu kweli alibeba laana kwa ajili yetu, lakini kuna laana ambayo, kuna mambo ambayo tunajitengenezea wenyewe. Wasichana mnajipeleka peleka kwa wavulana kwenye nyumba ya wavulana, mara mnaomba hela, mara unaomba nini, simu kali. Kweli uchukui laana kweli? Umejipeleka kwa mtu, umepewa mimba, alafu baadaye unaomba laana. Laana haiwezi kumkuta umejipeleka wewe, kweli uchukui laana kweli? Haya, mwingine anasoma huko anafanya mara mapenzi, mara ameokoka huko anaonja kidogo, mara nini. Hamna laana inachukua. Yani mtu kusema wala sichukui ili neno ili huu wimbo haufai kwa kila mtu. Huu wimbo unafaa kwa mtu ambaye ametimiza wajibu tu. Mtu umeona mabaya itakuwa ukemee, umeona mazuri itakuwa uyapongeze. Lakini wewe umeona mabaya unakataa, unamchukia huyu mtu. Mtu akikwambia mabaya ulionayo unachukia. Ndio akwambia uvae vizuri, ndio akwambia uishi vizuri, usiwe na madeni, usiwe tapeli, usiwe muhuni, usiwe mkorofi. Wewe bado unasema hamna, wewe una hekima, wewe una roho wa Mungu. Sasa roho nini? Roho ni maamuzi yasiyo na majuto. Mwili ni maamuzi mabaya. Kwa hiyo laana, wala sichukui laana. Si wimbo haufai kwa kila mtu, wala sichukui laana yake. Ni salama rohoni, inakuwa ni salama rohoni kwa mtu aliyefanya mambo mema. Mabaya akaita mabaya na akayakemea, mema akaita mema, hata kama wote. Unajua zuri ni zuri, jema ni jema, hata kama hakuna anayefanya, na baya ni baya, hata kama watu wote wanafanya. Mungu akubariki sana. Zaburi Ezekieli 13:7 na Ezekieli 3:17. Kwa hiyo hiyo ni mstari na 33 nazungumzia namna mwanadamu ni kuwa mlinzi. Ukikuta mtu anafanya maovu, usipomuonya atakufa, lakini ukimuonya umeokoa roho yako na mauti. Mungu akubariki. Hagai Kamsambacity. Nilikuwa nazungumzia usalama wa roho ya mtu na maisha ya mtu inategemea maamuzi yake katika kusimamia mema na kukataa mabaya na sio vinginevyo. Mungu akubariki. Hagai Kamsambacity. Amen. Asante sana.